Mzee akikufa kama Ogolla, mtoto wake hafai kumshika baba yake akiwa uchi. Nilipoona kijana ameenda kwa kaburi kureceive baba yake, na mnajua hakuwa kwa geneza, kwa jeneza alikuwa uchi. Hiyo lazima watu watafute wazee wafanye tambiko. Hiyo maneno haikwenda mzuri. Alafu kijana anaambia watu ati msiongee, ati msiongee. Sisi tunasema ina funeral tunalia vile tunataka. General Ogolla hakukuwa tu property ya familia hiyo nucleus family, alikuwa property ya Jamhuri ya Kenya. Sasa kwa kijana kusema ati General ati tusikatae, ati sijui walikuwa marafiki wapi, ati alikuwa anaenda State House sijui wapi. I think hata kama amefiwa, he is absolutely wrong and unacceptable. Kenyans want the truth about the death of General Ogolla, and we want nothing but the truth. Wewe kijana, tunakuombea Mungu akupatie nguvu uendelee kumwona baba yako, lakini wacha sisi tumuone General Ogolla kama wa Kenya. Wachana kutuletea, you can't gag us. Wacha kutuambia Ogolla alikuwa general wa majeshi ya Kenya, hakuwa general wa familia. Sasa to that extent, wewe lia pole, ugua pole pole kwa nyumba, achia wazee wa jamii ya Wajaluo wa take over rituals na wafanye tambiko. Msipofanya tambiko, hii mtoto ameharibika. Fanya tambiko. Kijana yetu ndugu ya Ogolla, sisi kama wana Western tuko na mila na tamaduni na desturi. Kitu ya kwanza, Ogolla, General Ogolla alipokufa, bibi ya Ogolla ni property ya jamii ya Ogolla ikiongozwa na his uncles, ndugu zake. So it is wrong kusema kijana kusema ati mimi naenda kutake care ya mama yangu. Why not take care ya mama yako? Unajua needs zake. This was very, very, very unfortunate. Very unfortunate. Two,